Mwishoni. Eulogeo. Eulogeo ni kupraise, lakini na additional to celebrate, kusherehekea au kufurahia mambo yalivyo au mambo yalivyofanyika. Unasema wow, umenibariki sana. Unamsherekea mtu. Hapa anamsherekea Mungu. Anamsherekea Mungu. Kwa hilo neno eulogeo imetokana na maneno mawili, eu na logos, usahau hiyo. To speak well of au to bless au to thank, kushukuru, to bless. Kwa neno praise pale ni sawa na kubariki au kunyenyekea. Kunyenyekea, no, kunyenyekea. Kusherekea. Unajua maana ya kuwa celebrated? Sije kawa nanena lugha ngumu hapa. Unajua maana yake kusema this is the most celebrated musician. Maana yake nini? Anaonekanaje? Anakubalika. Actually kila mtu anamsema vizuri. Ndio eulogeo pale. Kila mtu anafanya nini? Anamsema vizuri. Anamcelebrate. Hallelujah. Unaweza kumcelebrate mke wako jamani, na mume wako. Kumcelebrate maana pale ambapo kuna reason za kumsema vizuri. Na huyu mzee amepraise pale, ameeulogeo baada ya nini? Kufunguliwa nini? Ulimi. Unajua alikuwa na shida gani? Wakati anazaliwa nani? Eh? Zakaria, si ndio? Wakati anazaliwa nani? Yohana. Huyo ni mzee Zakaria. Shida yake ilikuwa nini? Mzee kama vile alikuwa anaonyesha doubt. Kama da, na umri huu. Ulimi kwanza ukakazwa. Lakini ulipofunguliwa akaanza kumwaga sifa. Kwa alikuwa anamsherekea Mungu. Ni kama vile msana kusema moyo wangu unamfurahia Mungu kwa alichokifanya. So he's celebrating God for what he has done. Eulogeo. Hallelujah. Yeah, ni sikuoni sana neno bless. Sana neno bless. Kwenye Luka 18 imetumika pia. 18:43. Tunamaliza tu leo nomenclature, tutaendelea Jumapili. Nomenclature, tutaja majina yalivyotumika. Luka 18:43. 18:43. Aha. Angalia kilichotokea na alichokifanya. Au haipo?
Luka 18:43. Mara hiyo akapata kuona.
Alifunguliwa macho, sawa.
Akamfuata huku akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu.
Walimsifu Mungu. Neno ainos. Nakumbuka eh? Walimsifu Mungu, ainos. Maana yake wali kama vile wali kwa sababu ya kile kilichofanyika wakaelezea uzuri wa kile kilichofanyika, uzuri wa Mungu kwa sababu ya kile alichokifanya. Ainos ni kucomment the goodness of God, ni kuelezea kile ambacho Mungu amefanya. Hiyo pia imetumika kwenye Luka 19:37. 19:37. 19:37. 19:37.
19:37. Hata alipokuwa amekaribia matelemko ya mlima wa Mzeituni, kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu Mungu kwa sauti kuu kwa ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona.
Walianza kufurahi na kumsifu Mungu. Kwa hiyo mtu anaweza akafurahi na kufanya nini? Na kumsifu Mungu. Kwa hiyo inaambatana na nini? Gladness, eh? Umeona furaha inaambatana na sifa, eh? Eh? Hivi furaha inaambatana na huzuni? Eh? Furaha inaambatana na huzuni. Furaha inaambatana na huzuni, inaambatana na sifa? Hapana. Ndio maana ukisoma kwenye Yakobo anasema mtu wa kwenu hawezi na afanye nini? Aombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi.
Aimbe zaburi, aimbe. Kwa moyo wa kuchangamka, aimbe. Kwa sio hali ya huzuni. Ndio maana they rejoiced and praised. Kwa sifa inaendana nini? Na kufurahi. Kufurahi. Angalia neno lingine kwenye Yohana 9:24. Neno praise imetajwa pia, limetumika neno lingine pia. 9:20 na ngapi? 24.
9:24. Basi mara ya pili wakamwita yule mtu aliyekuwa kipofu, wakamwambia, mpe Mungu utukufu.
Mpe
Mpe Mungu utukufu.
Give God praise. Kiingereza inatumia neno praise. Lakini Kiswahili wamepata kutumia neno utukufu kwa sababu Kigiriki inatumia neno doxa. Doxa maana yake ni utukufu. Doxa. Doxa inaandikwa D O X A. Doxa. D O X A. Ni neno imetumia Kiingereza praise, lakini maana yake ni kutukuza, to give glory. To give glory maana yake nini? Hakuna kitu unachompa Mungu zaidi ya unajua maana kuglorify, kujivuna kwa ajili yake, au ni sana neno kumagnify inaendana. Okay. Nikisema na magnify Mungu, ina maana kwenye lensi ukimagnify kitu maana yake kinakuwa kikubwa, si ndio? Okay. Okay, Mungu anaongezeka ukubwa. Eh? Nikimagnify Mungu, ule ukubwa unakuwa wapi? Ndani anayenisikiliza. Sawa? Kwa ninapoeleza matendo makuu ya Mungu, ninapoelezea utukufu wa Mungu, ninapoelezea kazi ya Mungu, maana yake msikilizaji ndani ya moyo wake anaona ukuu wa Mungu. Kama alikuwa anamchukulia Mungu kidogo au kwa udogo fulani, kwenye ufahamu wake anaanza kumuona Mungu alivyo mkuu zaidi. Okay, hivi unajua mtu anaweza akawa mdogo kwenye macho yako, sio kwa size. Nikisema macho yako, machoni pako, ni lugha ya kumaanisha kwenye ufahamu wako, si ndio? Halo? Halo. Bwana asifiwe. Unajua zamani nilikuwa nikienda kuhubiri sehemu, mimi tangu zamani nilikuwa napenda kuvaa t-shirt na jeans. Ila nilikuwa najiandaa kweli. Kwa hiyo nikivaa raba, nikavaa t-shirt na jeans, alafu nikaitwa kuhubiri, nikitokeza, kwanza watu wanaanza kunidharau. Eh? Wanaanza kufanya nini? Kumuona down. Ila ndio maana wakati mwingine kuvaa vizuri ni muhimu. Maana unaweza kuongea mwanzoni pale, mtu ile nusu saa mpaka aje akukamate na kuanza kuelewa, anaanza kusummarize nguo zako kwanza. Hey, mtumishi alivyovaa. Hey. Sasa siku hizi lakini navaa vizuri, sio kama zamani. Sasa maana t-shirt zenyewe zilikuwa za ajabu kinoma. Kwa t-shirt imeishia hapa. Mimi hata nilikuwa siogopi kwenda kuhubiri nikiwa nimevaa, inaitwaje hizi? Ni vest au singlet? Sio vest bwana, zile zenye machata ya mpira wa miguu huku wanacheza kwenye basketball. Sio vest ile. Ni singlet eh? Nilikuwa naweza kuhubiri nikiwa nimevaa singlet. Sioni noma kabisa. Sasa nikiingia tu, mwenyekiti umemleta nani? Alafu nilikuwa najiandaa kama siku tatu, maana kwanza semina zenyewe sio nyingi. Kwa hiyo unajiandaa kama siku tatu, yani una meza tu makoti, mamistari, manini. Ukianza kufumua pa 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 pa. Jamaa alikuwa anaandika notes, akafungua begi, akaanza kuandika notes. Eh? Maana yake wakati naongea nilikuwa najimagnify. Kama usimchukulie nini? Poa. Haleluya. Kwa Mungu unapomwelezea Mungu, watu wanaposema na hili kafanya, na hili kafanya, na hili kafanya, anakuwa mkubwa kwenye fahamu zao.
Anakuwa glorified kwenye fahamu zao, anatukuzwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo ndo maana ya doxa, hiyo ndo maana ya doxa, hiyo ndo maana ya doxa, ambayo doxa imetoka na kitenzi inaitwa dokeo. Dokeo ndo kitenzi chake, dokeo, dokeo, dokeo. Dokeo inaandikwa hivyo, dokeo, D O K E O, dokeo, D O K E O, dokeo, doxa, to glorify, kutukuza. Kwa dokeo ndo kitenzi, doxa ndo nomino, kwa kutukuza. Twende Yohana 12:43. Yohana 12:43. Yohana 13 12:43. Umeiona mtumishi? Aha.
Yohana 12:43.
Aha.
Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Ngoja kwanza. They loved utukufu, ametumia utukufu wa wanadamu. Kiingereza ametumia the praise of men. Sawa? Kwa kutukuzwa na watu. Wanapenda utukufu wa wanadamu. Kwa wanatukuzwaje na watu? Heshima, si ndio eh? Kuheshimiwa machoni pa watu. Kwa wanaamua kulivunja neno la Mungu ili wabaki, au kulikataa neno la Mungu, au kufundisha vibaya, au kumkataa Yesu ili watukuzwe na watu, walinde heshima yao. Umeona eh? Kwa doxa maana yake pia ni nini? Ni heshima. Sawa? Doxa ni heshima. Doxa ni heshima. Praise of men. Kwa watu wanaweza wakamsifu mtu mwingine. Sawa? Kwa sifa inaweza kuwa kwa Mungu au sifa kwa watu. Kwa praise of men more than the praise of God. Doxa, neno moja hilo yote, doxa. Doxa. Matendo ya Mitume 16:25. Neno praise pia limetajwa hapo. 16:25. Matendo ya Mitume 16:25. Hapa ilikuwa ni Paulo na Sila gerezani. Paulo na Sila gerezani 16:25.
Lakini panapo usiku wa manane Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Okay.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu. Sasa imetumika neno moja, sang praises. Sang praises. Kuimba sifa ni neno humneo. Taliangalia pia wakati tunaangalia namna ya kuimba sifa. Humneo. Humneo ni H U M N E O. Humneo. H U, hiyo ni Kigiriki. Humneo, H U M N E O. Humneo. To sing praise. Maana yake ile sifa unaiweka kwenye maneno. Inafanana nini kama mnakumbuka? Zamar. Sawa eh? Kwa Kiebrania tungesema pale nini? Zamar. Sawa. Hapa ametumia nini? Humneo. Kwa humneo ni kitendo cha kuweka sifa. Yaani unajua kusifu eh? Kusifu yenyewe sio wimbo. Kusifu nikisema nani mchezaji mzuri bwana? Da, yule mchezaji nyota. Ni sifa eh? Si ndio? Hapo nimeimba. Si ndio? Eh? Okay. Hapo nimeimba? Eh? Nimesema eh? Okay. Nikisifu, wangapi wana washabiki wa Manchester United hapa? Hajashuka daraja jamani. Mpo bado? Okay. Mnajua wimbo wenu? GGMU, Glory Glory Manchester United. Unaona neno glory? Hiyo maana yake nini? Sifu, sifu Manchester United. Nyinyi mnasifu Manchester United? Sifuni Mungu, acheni hapa. Umeona glory eh? Eh? Kwa hiyo ni kuisifu eh? Zamani nani mchezaji gani aliimbaga zamani mpaka akatengenezewa nyimbo za kumsifu? Nani? Najaribu kumkumbuka. Kuna mchezaji aliwahi kutengenezewa wimbo.
Nani? Roger. Roger Milla. Roger, Roger. Wazee wanajua tu, wazee tunaelewa haya mambo. Mwinjilisti kajua Roger Milla kabisa. Roger Milla alikuwa ni kiumbe kimoja hatari kwenye mpira. Alitaka awe rais eh? Alipata au alipigwa chini? Au siasa hamjui? Ah, George, hata Roger Milla sijui alitaka kuwa rais pia. Nafikiri I'm not very good on that. Ngoja niwaachie wanasiasa. Mimi najua viwanja vyangu, mimi najua hip hop. Wakati nyewe mnafuata siasa enzi hizo, mimi nilikuwa nafuatilia nyimbo za kidunia za hip hop. Kwa hiyo siasa ilikuwa kidogo. Mimi nilikuwa nakariri tu miji mikuu ya nchi na kukariri majina ya marais enzi hizo, lakini nani atakuwa rais sihangaiki nayo. Kwa hiyo kusifu, unaweza ukaimba sifa, kama unafanya humneo unaimba sifa. Unaweza, wangapi wanajuaga baba wa taifa anasifiwa? Lakini unajua ile sifa inaweza kwenye nyimbo. Nani nakumbuka wimbo mmoja kumsifu baba wa taifa? Kama sio Jidi, mbona mnajua masikitiko? Tafuteni nyingine iliyochangamka. Eh? Tafuteni yookoka kidogo. Eh? Hamjui mwingine? Ehe. Usinipe beat, nipe wimbo. Ah. Yaani mimi na eh? Nakumbuka biti tu. Hebu nikumbushe biti. Ah, huyo anakumbuka, hata mimi nakumbuka. Ndio hiyo. Nakumbuka wewe huo. Imepiga Wewe baba yetu tunakushukuru. Ah, mnakaribia kupata sasa. Na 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 na. Tumeshaliamsha eh? Basi tusimame tumalizie na wimbo wa kusifu. Kwa hiyo unaweza ukazamar wimbo. Kwa they sang praises. Kwa kumbe watu wanaweza wakaimbiwa sifa zao. Sifa zao zikaimbwa. Sawa. Sifa zao zikaimbwa. Okay, kwa hiyo ni kwa waliimba sifa za Mungu ndani ya gereza. They sang praises of God wakiwa gerezani. Nguvu za Mungu zikafanya kazi fast. Nani zikakatika. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza zikazika, na sisi tukiomba. Ishu hapo itakiwa sio kuimba walichoimba, kuimba kwamba ameimba, imba kama wao hapo hewala kwenye kuimba hapo ndio Wakristo wengi hawajui hata kuimba kama Paulo. Unajua kuimba kama waliimba humneo, na tayari unajua praises inaendana na rejoicing. Ina maana wakiwa gerezani walikuwa wanarukaruka wakiwa wamefungwa. Woo, woo, yeah, Yesu ale. La, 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 la. Sasa mwambie sasa Mkristo, embu msifu Mungu. Hakuna usiloweza. Embu msifu Mungu. Eh. Erere baba yetu tunakutukuza. Ndio hivyo inasema, mimi nitafanyaje sasa? Okay, Warumi 2:29. Tunaangalia neno lingine praise. Ni maana ya sifa, praise, usifu. Warumi 2:29. Let's do a nomenclature, tunamalizia. Warumi 2:29. Aha. Aha.
Bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo, katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu.
Aha. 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 Aha.
Umeona sifa haitoki kwa wanadamu. Kwa hapa nani anasifu hapa? Mungu, si ndio eh? Kwa kusifu hapa ni nini? Ni kitu ambacho Mungu ameweka opinion yake, amecommend, ameipongeza. Sijui tumie lugha gani? Kucomment ni kama kupongeza eh? Yaani Mungu akisema hiki ndo sahihi, maana yake ameweka sifa yake pale, ameifanya kuwa inastahili kukubalika, kuwa is commendable. Sifa yake haitoki kwa wanadamu, inatoka kwa Mungu. Imetumia neno epainos. Unaanza tu ainos, lakini unaanza na ep. Ep ainos, epainos. E P A I N O S. Andikeni hiyo jamani. E P A I O I I N O S, epainos, ambayo ni maneno mawili, epi na aineo. Kwa inakuwa apainos. Kwa ile aineo ndo imetumika pale na epi. Maana yake hii imevumisha ile neno ainos. Okay. Angalia sifa kwa viongozi pia kwenye Warumi 13:3. Viongozi pia wanaweza wakasifiwa. Praise. Warumi 13:3.
Warumi 13:3. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Sawa.
Basi wataka usimwogope mtu mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake.
Umeona sifa pale? Fanya mema utapata sifa. Nakumbuka epainos tulipotumia Mungu, si ndio eh? Hapa inaonekana anayetumia nani? Kiongozi. Kwa hiyo kiongozi anakukubali au anakucommend, au ni kama kiongozi aseme wewe umestahili, yani you are fine, uko vizuri, ndio epainos. Kwa hiyo imetumika pia pale, kiongozi anaweza akamsifu mtu, shall have praise of the same, kutoka kwa hiyo kiongozi. 15:11 Warumi imetumia neno hilo hilo praise, aino, aineo. And again praise the Lord. Kwa Bwana anaweza aineo Bwana, aineo Bwana. Praise the Lord, aineo. To extol, to sing praise in honor to God, or to allow or recommend. Ni kurecommend. Praise the Lord all ye Gentiles, and loud with him. Loud ni neno epaineo. Hem, some yote Warumi 15:11.
Warumi 15:11. Na tena enyi mataifa yote, msifuni Bwana.
enyi mataifa, Neno msifuni pale ni epaino, nani aineo,
Enyi watu wote, muhimidini.
Muhimidini. Muhimidini pale ni loud, L A U D Kiingereza, ambayo ni epaineo. Ni ya to approve or to praise, kucomment, kusema huyu amestahili, to approve. Ndio maana mtu mkubwa anaweza akafanya epaineo, si ndio eh? Anaweza kwa kuapprove, umestahili, umefanya vyema. Kwa hiyo ni mtu kupewa sifa kulingana na kile alichokifanya. Epaineo. Epaineo, to approve au to recommend. Namalizia. Wakorintho wa kwanza 4:5 imetumia neno epainos. Wakorintho wa kwanza 4:5, praises of God. Wakorintho wa kwanza 4:5, epaineo, praises of God, sifa za Mungu. Wakorintho wa kwanza 11:2 imetumia neno I praise you. Now I praise you. Hii ni watu, epaino, epaineo pia. Hem, soma 11:2 Wakorintho wa kwanza. Angalia hizi sifa zimeenda kwa nani?
Wakorintho wa kwanza 11:2. Basi na wasifu.
Kwa hiyo unaweza kuwasifu watu, si ndio eh? Paulo alikuwa anafanya epaineo kwa watu, kuwasifu, to approve kwa ajili alichokifanya. Na wasifu that you mmenikumbuka na vitu kama hivyo.
Sawa. 11 saa 17, hiyo 11 mstari wa 17. Now in this that I declare unto you, I praise you not that you come together. I praise you not. I praise you not. Hiyo I praise maana yake ni epaineo, ni watu tena wanasifiwa na Paulo, lakini hapa amenegate. I praise you not maana yake siwasifu, si ndio eh? God, good. 11:22 ametumia tena mstari neno hilo, shall I praise you in this, ni wasifu katika hili, ni neno epaineo pia ametumia in this I praise you not, siwasifu. Epaineo pia siwasifu, epaineo not, siwasifu. Ou epaineo not praise, siwasifu. Tumeweza Korinto wa kwanza. Korinto wa pili pia ametumia hilo neno epaineo, epainos ametumia kwa nguvu sana hapa epainos. Kwenye Wakorintho wa pili 8:18 epainos imetumika. Korinto wa pili 8:18 epainos. Hapana, epainos. Twende wa Efeso 1, Efeso 1:6. Wa Efeso 1:6. Huku kwenye nyaraka epainos imetawala sana. Epainos ku approve. Ku approve epainos. Ehe.
Efeso 1:6.
Ehe.
Na usifiwe utukufu wa neema yake.
Sema na usifiwe utukufu wa neema yake. Hilo ni neno praise, utukufu wa neema yake. Utukufu ni doxa. Praise of the glory of his grace. Kutukuza, kusifu utukufu wa neema yake ni epainos. Epainos kusifu pale. Ametumia mstari wa 12 pia. That we should be to the praise of his glory. Utukufu wa neema yake. Utukufu, sifa ya utukufu wake, tuwe sifa ya utukufu wake, tuwe sifa, ni nomino hiyo. Epainos. Epaineo ndo kitenzi, epainos ni nomino. 14 amerudia. Alitununua sisi tuwe sifa ya utukufu wake. Sifa pale ni nomino, sio kitenzi. Kwa hiyo epainos pia. Filipi 1:11 ni epainos pia. Ukiwa amejawa na matunda ya haki kwa njia ya Yesu Kristo, utukufu na sifa ya Mungu, the doxa and epainos of God. Wa Filipi 4, yale mambo yote aliyoyastaha na nini, ikiwepo sifa njema yoyote, sifa ni epainos. Waibrania 2:12. Waibrania 2:12 imetumia neno nitalisifu jina lako, I will sing praise, nitalisifu unto thee, nitakusifu. Humneo, I will sing praise, neno humneo, kuimba sifa. Kuimba sifa ni humneo. Waebrania 13:15 ambao tumesoma leo, sacrifice of praise, ainesis. Sacrifice of praise, of praise ni ainesis, ndio neno of praise, sio praise peke yake, ya sifa, ya sifa ni neno moja, of praise. Kwa hiyo ni nini? Ni kivumishi ya sifa. Okay, ainesis. Petro wa kwanza 1:7 imetumia neno hilo hilo, epainos. Epainos. Petro wa kwanza 1:7, epainos. Tunamaliza zote. Petro wa kwanza 2:9. Kiingereza ametumia neno sifa, praises, lakini sio epainos, ainos au eulogio, eulogia. Angalia alivyotumia. Naomba usome Petro wa kwanza 2:9. Petro wa kwanza 2:9. Tuangalie neno praise pale ilivyotumika, alafu tutakupa Kigiriki chake. 2:9.
2:9. Bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani.
Ngoja. Kiingereza imetumia that you should show forth the praises, lakini Kigiriki imetumia neno arete. Arete ndo fadhili. Kwa hapo King James Version wameweka neno sifa, praises, lakini neno la Kigiriki ni arete, ambayo maana yake ni fadhili, excellence, fadhili zake. Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyeitwa kutoka gizani. Kwa praise pale haina maana ya sifa, lakini kuzitangaza fadhili zake, kuzitangaza fadhili zake, kuzitangaza fadhili zake, kuzitangaza fadhili zake. Ile neno exagelo kulitangaza ni neno exagelo ambayo maana yake na maneno mawili ek, ek na agelos. Agelos ni kama kwenda kusema, to be sent to say, kama malaika anaitwa agelos. Kwa anaposema kulitangaza ni kwenda kusema au kuwaambia watu wengine, kwenda kusema. X, nakumbuka eklesia, kumbuka eklesia, eh? Ile ek ni nini? Ni kutoka nje, si ndio? Alafu ile nyingine ni nini? Eklesia na maneno mawili, ek na ile nyingine nini? Nimesahau notes. Eklesia ina maneno mawili, ek na nini nyingine? EK alafu nyingine nini? Benedict. Eklesia na maneno mawili. Ya kwanza ni EK. Haya, homework. E exagelo ina X, ina EK au EX mwanzoni na exagelo. Agelo ni kama malaika au anayetumwa, kutumwa. Kwa mnaenda kusema, kwa ni you speak out, you show, you go, you are going to show forth, unaenda kuirelease kutoka mahali fulani, kuwaonyesha watu fadhili za Mungu aliyewatoa gizani. Sehemu nyingine ya Petro wa kwanza 2:14 ni epainos. 2:14 ni epainos. 2:14 ni epainos. Wa Petro wa kwanza 4:11 ni doxa. Doxa, praise imetumika kama doxa, tukufu. Hebu soma hiyo 14. Petro wa kwanza 2:14. 4:11, sorry. 4:11. 4:11.
4:11. Mtu akisema aseme kama mausia ya Mungu.
Mtu akisema aseme kama mausia ya Mungu, sawa.
Mtu akihudumu na ahudumu kwa nguvu alizojaliwa na Mungu.
Sawa.
Ili Mungu atukuzwe katika mambo yote kwa Yesu Kristo.
Sawa.
Utukufu na uweza una yeye hata milele na milele. Amina.
Utukufu na uweza. Maana yake amesema praise and dominion. Kwa ile neno doxa ni praise. Sawa. Sawa. Tunamalizia na Revelation. Tunamalizia leo hapa. Revelation ya mwisho kabisa ni 19, 19:5. Neno praise tumeliangalia tu hapa, tumeangalia neno 19:5. 19:5 Ufunuo. Praise ni neno aineo. Imetumika aineo pale. Naomba usomee 19:5.
Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu, enyi watumwa wake wote.
Msifuni Mungu aineo. Umeona eh? Haleluya. Haleluya. Aineo. Kwa aineo imetumika sehemu nyingi sana. Aineo, naomba waniandikie Luka 2:13, aineo imetumika.
Hapa anasema malaika walikuwa wanamsifu Mungu. And suddenly there was with the angel a multitude of heavenly hosts praising and saying, praising God and saying, praising God, neno aineo. Kwa walikuwa wana msifu Mungu kwa kusema. Kwa kwenye sifa labda lazima iwepo nini? Kusema. Kwa hiyo ni aineo pia. Unaona kwenye Luka 2:13, Luka 2:20. Wale nani? Wale wachungaji walirudi wakimtukuza Mungu, na kumsifu Mungu kwa yale mambo ambayo waliyasikia na kuyaona. Luka 2:20. Wametumia neno pia aineo. Kwa aineo ni kusifu kwa kusema. Luka 24 24:55. 24:53, sorry. 24:53. 24:53. Si unaweza kunisomea hiyo? And they were continually in the temple praising and blessing God. Kwa lazima maneno yawepo. Blessing ni eulogeo. Eulogeo lazima iwepo nini? Logos, speech, maneno, si ndio eh? Kwa walifanya nini? Walikuwa wanamsifu Mungu kwa kufanya nini? Kwa kubless. Eulogeo. Unafikiri walikuwa wanambless ni kwa nini? Hiyo ni Luka 24. Maana yake nini? Baada ya kupaa kwa Yesu, walibaki hekaluni wakifanya nini? Wakimsifu Mungu na kumbariki Mungu. Hebu soma Kiingereza, Kiswahili. Eulogeo.
Nao walikuwa daima ndani ya hekalu wakimsifu Mungu.
Basi Kiingereza wametumia praising and blessing God. Waswahili wamekata, wamepunguza maneno SUV. Lakini ni praising and blessing God. Na hiyo and ni kai. Maana yake ni praising by blessing God. Ni kusifu kwa kufanya nini? Kwa kuyasema yale mema aliyofanya Mungu. Naenda kumbariki. Haleluya. Kutukuza kazi yake. Matendo ya Mitume 2:47. Praising God and having favor with all people. Praising God. 2:47. 2:47. Matendo ya Mitume 2:47. Hem, soma haraka.
2:47. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa.
Kwa hiyo ni aineo pia. Sawa eh? Yeah. Matendo ya Mitume 3:8. Angalia huyu mtu anavyomsifu Mungu. Praising God, leaping and praising God, akirukaruka na kumsifu Mungu. 2:8, 3:8. 3:8. Soma. Ziko chache tu, nataka tusome zote.
Akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao.
Yule kiwete,
Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda, akirukaruka na kumsifu na kumsifu Mungu.
Akirukaruka Na kumsifu Mungu. Hilo neno praising God pia na yenyewe ni aineo. 3:9 anaendelea.
Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu.
Walimuona akienda akimsifu. Maana huyu mtu alikuwa anafanya nini? Anaongea, si ndio eh? Sio anaimba, anaongea. Kwa aineo inaweza ikawa kuimba au kuongea. Sawa? Sawa? Kwa unaweza kumsifu Mungu kwa kuongea? Ndio. Unaweza kumsifu Mungu kwa kuimba? Ndio. Unaweza ukaziimba sifa zake? Ndio. Unaweza kumbariki Mungu kwa maana ya kusema mambo mazuri aliyoyatenda? Ndio. Kuisifu kazi yake hiyo? Ndio. Mwanadamu anaweza kumsifu mwenzake? Ndio. Sawa. Mwanadamu anaweza kumbariki mwenzake? Ndio. Muone haya maneno eh? Kwa kinachoeleza kipi ni kipi ni nini? Muktadha. In fact, kuna maneno mengine hapa hatujacheki hapa kama kuimba zaburi, salo, tutacheki kwenye session inayofuata. Haleluya. Haleluya. Kwa leo nataka tutuweke nomenclature sawa ili tuanze kustudy vizuri kwenye kusifu. Tunafanyeje? Tunasifuje? Tunapiga makofi? Tunapiga kwaito au tunapiga kibintankoi? Unafahamu kibintankoi? Sebene au hip hop? Anasema, unajua hip hop sio nyimbo za mbinguni. R&B ndio nyimbo za mbinguni.
Mwawe kusikia watu wakisema hivyo? Hip hop sio nyimbo za mbinguni. Kwa kusema, "Eyo, Yesu anakupenda, alikufa kwa ajili yako." Unaambia amerudi nyuma. Ila kuna watu wanakuchekea, lakini nia yao ni mbaya moyoni. Unamsifu Mungu hapo au unamwabudu Mungu R&B au sebene ndo sifa. Cheza, cheza kwa Yesu, cheza, cheza kwa Yesu, cheza. Sema hapo namsifu Mungu. Hapo sasa woza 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 woza. Hapo sasa mambo. Sasa sifa zimeanza. Sasa cheza kama Daudi, cheza kama Daudi. Kama Yakobo, kama tapindo la Yesu. Yakobo kamshika mkono malaika, mkono sijui. Sitakuacha mimi usiponibariki. Sitakuacha mimi. Hayayaya. Nibariki leo, nibariki. Nibariki leo, bariki. Bariki. Okay. Sawa. Umesifu, umefanya nini? Amefanya mazoezi. Ah, nenda mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Aya, chukua kitambaa, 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 kitambaa. Zungusha, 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 zungusha. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Zungusha, zungusha, zungusha. Na wanazungusha kweli. Wimbo wa sifa, yani, watu wanatoka jasho, wanasema ilikuwa na upako. Ilikuwa na upako. Sifa kwa Yesu, sifa, sifa, sifa kwa Yesu, sifa, sifa kwa Yesu, sifa, sifa. Tunasifu au tunafanya nini? Msifu Mwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima, sifu Bwana daima, daima. Eh? Unatoa maelekezo hapo. Hapo unasifu au unatoa maelekezo? Eh? Hii ni haja ya moyo wangu kukaa nawe, kukaa nawe. Unajua unachukua zile nyimbo za mapenzi tunazihamishia kwenye nyimbo za Injili. Ni kama I want to spend all the night with you. Anasema arake ara nani? Shania Twain kaimba. Najua nyinyi hamjui hiyo. Alafu sasa unakuja naona naimba kanisani. Oh Jesus, I was spend all my life with you. Unaona sasa? Kwa sababu nyingi ni kopi za huko. Imba wimbo, msifu Mungu. Kuna msifu kwa hiki. Hapo kuna waimbaji wetu hapo akina Pray God, sijui saa nyimbo zao zikoje. Eh? Eh? Baada ya shule kisha tutaona tutakagua nyimbo zako. Kama ulikuwa unaimba nyimbo za kusifu au ulikuwa unaimba nini? Haleluya. Haleluya. Nataka kufanana na Yesu moyo wangu. Alivyo ndivyo ulivyo. Hapo maana yake unasema sijaokoka. Au? Si alivyo ndivyo ulivyo. Si ndio lengo la wokovu? Si ndio? Haleluya. Unless kama unazungumzia mwenendo ufanane na yeye, lakini still au usemi nataka. Biblia haifundishi kusema nataka. Namna ya mwenendo wako fanane na Kristo unahitaji nini? Kuimba? No, unahitaji mambo mangapi? Mawili, neno na nini? Prayer. Nenda kaombe, acha ujinga. Hahitaji maombi, mwenendo wako u reflect Christ, you need two things: growing in the knowledge of God and prayer. Revelation izae mwenendo, ndio maana yake, sio nyimbo. Nyimbo lengo lake ni kusifu, ndugu zangu, sio kuimba nataka.
Unbelief. Neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa kuna nyimbo funga kichwa kabisa. Simba wa Yuda ananguruma. Simba wa Yuda akiunguruma mapepo yatoweka. Kwanza Yesu sio simba. Ni misquoting ya kimakosa. Sababu simba inafananishwa na nini? Shetani. Kwa Yesu hawezi kufananishwa na shetani kwenye maandiko haya hayo, akafananishwa na kondoo kwenye maandiko haya hayo. Kwa shetani ni figa ya kitu kibaya, si ndio? Eh? Sawa. Nani? Simba. Simba is not a good thing. Alafu mtu amrarue. Ah, lakini imeandikwa kwenye Ufunuo, nani kasema? Unajua namna kusoma Biblia eh? Alisema mzee wa Kiyahudi. Na imeandikwa sehemu moja tu. Alifananishwa Yesu na simba. Sehemu zingine zote ni Ibilisi. Haleluya. Yesu amedumu akifananishwa na mwanakondoo, sio simba. Simba is destructive. Yule mzee alisema mwanakondoo wa Mungu. Nani? Alisema simba wa kabila la Yuda. Yohana akamvamia. Akasema mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na simba angechukua dhambi angerarua mtu. Haleluya. Kwa Yesu ni mwanakondoo wa Mungu, sio simba wa kabila la Yuda. Haleluya. By the way, Yesu habebi identity ya kikabila kama unajua. Halo? Habebi identity ya kikabila at all. Unajua eh? Eh? Habebi identity ya kikabila ya Yahudi. Haleluya. Ah, kuna nyimbo na nyimbo bwana. Ah, wimbo zamani tulikuwa tunaimba watu wanalia kabisa. Mungu wa moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Fungua moyo wangu ili mimi, na unalia kabisa, unambembeleza afungue moyo wako azungumze na wewe. Mungu anazungumzaje na wewe? Haya maombi unayatoa kwenye kitabu gani ya kumuomba afungue moyo wako muongee? Maele tunapoenda huko itakuwa kila wimbo kabla hujafikiria unafikiria kabla hujaimba. Juzi nimeenda sehemu moja nikaimba tenzi moja ile, usinipite mwoko. Mnaenda wapi? Unisike una kiti chako cha rehema. Hapo mtu ambaye hajaokoka kwenye Zaburi, kwenye Waebrania, anayechuchumilia kiti cha rehema ni yule ambaye hajapokea rehema. Lakini kwenye according to Timotheo wa kwanza ile 2:9 hadi 10 anasemaje? Ninyi ambao hamkupata rehema, mlikuwa hamkupata rehema, lakini sasa mmepata. Hakuna mwamini anayesogelea kiti cha rehema. Yuko katika rehema, amepokea rehema zote za Bwana. Haleluya. Kwa kiti chako cha magoti napiga pale, nisamehe. Nani amekwambia unasamehewa kwa kupiga magoti? Msamaha unapatikana bure kwa kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Hahitaji magoti. Yesu, Yesu, naomba unisikie. Maana yake ana shida kwenye masikio. Eh? Unisikie, anamwambia unisikie. Okay. Ukitaka kujua kama ina uhalisia, waulize kama wamewahi kusikiwa. Umewahi kusikiwa? Si umesema unisikie, umewahi kusikiwa? Na hatujui kama amesikiwa kweli. Hii kusogelea kiti cha rehema. Biblia inatuambia kabisa sisi tumeufikiria. Hausogelei kiti cha rehema. Wanaosogelea kiti cha rehema ilikuwa hata kwenye mwandishi wa Ibrania anawaita wale wasioamini wasogelee kiti cha rehema. Unajua kwa nini? Wana mahitaji. Mahitaji ni nini? Shida yao ni dhambi. Sawa. Kiti cha rehema kilikuwa kinapatikana wapi? Kwenye hekalu. Kwenye hekalu kulikuwa na nini? Ile ark, sanduku la juu imefunikwa nini? Inaitwa kiti cha rehema, ile inawekwa juu pale, ambayo imefunikwa na nini?
Na wale makerubi. Sawa? Sawa? Ile inaitwa kiti cha rehema, hilasterion. Bwana asifiwe. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya redemption kwa mwanadamu, rehema za Mungu. Hilasterion ni mahali wanapotolewa wanyama. Sawa? Anapotolewa wanyama. Tumejifunza juzi kwenye hilas. Nakumbuka zile hila ngapi? Tatu. Hilaski, hilaskomai na hilasmos na hilasterion. Sawa eh? Hilaskomai ni kitendo. Hilasmos ni kitu kinachotolewa. Na hilasterion ni mahali kitu kinatolewa kama dhabihu. Kwa kiti cha rehema tumefika nyingi na imeisha. Haleluya. Tumepata rehema. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kuna nyimbo inabidi uanze kusikiliza na kusikiliza vizuri. Bwana Mungu nashangaa kabisa. Unasoma kwenye Zaburi wamechukua haya maneno. Aliyekuwa anaongea yale maneno ni Daudi. Daudi alikuwa ni mtu wa senses, hakuwa mtu wa rohoni. Kwa hiyo alikuwa anamshangaa Mungu kwa nini? Kwa kuangalia uumbaji. Lakini sisi hatuangalii uumbaji kumsifu Mungu. Tunaangalia nini? Kazi kamilifu ya Yesu Kristo. Si ndio? Kwa sababu baada ya kuimba Bwana Mungu, Daudi mwenyewe akaanza, mtu ni kitu gani hata mkumbuke? Alikuwa ni nani anaitwa? Yesu. Kwa akaanza kuelezea nini? Redemption. Yesu alipofanywa punde mdogo kuliko nini? Malaika. Nenda kasome kwenye Zaburi hiyo. Na kwenye Zaburi ya ngapi hiyo? Haleluya. Haleluya. Kwa sisi hatumsifu Mungu kwa kutumia milima. Ya sivyo tungeenda Everest kumsifu vizuri. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Tumeelewana mpaka hapo. Tusimame. So the essence of worship. No, praise is the essence of worship. Au emanate from worship. Sifa inatoka kwenye nini? Kwenye worship. Mtukuze Baba. Na the best way muamini anamtukuza Mungu ni kuwafanya nini? Kuomba katika roho. Haleluya. Katika roho. That's the best way. Mtukuze Baba dakika moja hapo. Rabo shezo brakata mande brahazo. Mekota lebrahaza yamanda lahazo. Reke tolemanda brahazo. Zeke tolimahanda yahazo. Marebazo sakete lemaya brahazo. Meke rabayabazo sakata. Mage baroza ketalamando. Jebra katelemanda brahaya zose. Makezoya bariza brahando. Makezo kaya mandero bazeze sota. Makarebazo zakatalamando. Mebrayazo sotalemando. Makezo zaprakaya mando. Rebayaze sotalamando. Makerabayazo za. Mekayabayezo. Marebazo za. Makezozo prahaya bose. Marebazo saketelemando. Marebababababababa. Makezaya boza ketalamando. Marababazo zaketalamaya. Mezozo taremandalabazo. Marekoza ya beabazo. Sapayagoza. Mezo prayazeto. Mezekezeke. Marebazo zoko yamando. In the name of Jesus. Yes, abrakatelemando. Raba yazo saketelemando. Raba zo sokotolomando. Reba yabazo zokayaba. Raba yaze sokotelemando. Raba yosakata. Hallelujah. Hallelujah. Unajua kuna vitu vingi ambavyo haviko sawa kwenye mwili wa Kristo. Eneo hilo ni mojawapo ni praise and worship. Or praise which is worship. Lakini I can tell you assured. Kadri ambapo injili inazidi kuhubiriwa, hata kama mtu hajafunza somo la praise and worship, injili tu akishaijua anaanza kuadjust namna ya kuimba. Anaanza kuadjust vitu vya kuimba. Anaanza kuikuza kazi ya msalaba. Anaanza kuimagnify.
Kila mtu anayesikia nyimbo za hawa watu anaona sababu au anaona pride, yani kwa ajili ya kazi ya msalaba anaanza kuitukuza ile kazi. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu anainua watu ambao wataset benchmark kwenye Injili, ambapo nyimbo zao zitakuwa tena nyimbo zao zitakuwa zimetoka rohoni. Unajua kutoka rohoni ni sehemu ya fasiri au inspiration wakati wanaimba, wakati wanaimba zaburi, wakati wanaimba katika roho, they will come with the best music, best music. Hallelujah, best praise songs ever. Wataanza nyimbo ambazo watu wakisikia zinahamasisha wokovu ndani yao. Kwa nini? Wanaanza kuona Mungu akitukuzwa kwenye hizi nyimbo. Haleluya, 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 haleluya. Injili inapoenea, kila kitu ambacho kiko sawa kwenye mwili wa Kristo kinajengwa, kinaimarishwa. Kila ambacho hakiko sawa kinabadilishwa. Tunaanza kuwa na namna ya imani ambayo inatambua kazi kamilifu ya Yesu Kristo kwenye kila tukio la kanisa. Ibada inakuwa na influence hata nje ya kanisa, kwenye mioyo ya watu, nje ya makusanyiko. Ibada inakuwa ni lifestyle ya mwamini. Haleluya, haleluya. Kwa tembea katika nini? Katika ibada, kwa sababu maisha yako yote ni nini?